Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Kila aliyesikia tukio hili tulipata shtuko na huzuni kubwa. Mpaka sasa tuamini kinachoendelea, lakini haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tumekuja kuungana nanyi kuwapa pole, huku tukitambua kwamba Mheshimiwa Mwakasuvi wakati wa uhai wake amefanya shughuli nyingi za maendeleo kwenye taifa hili. Nasi upande wa serikali hatuwezi kumsahau kamwe. Mheshimiwa Mwakasuvi, mbali ya kuwa amekuwa kiongozi kwenye sekta mbalimbali binafsi, lakini amekifanya kazi kwenye taasisi za serikali, na historia yake ndefu amekuwa mtumishi mwema kwenye ushirika ambao unasimamiwa na Wizara ya Kilimo. Amekuwa mwanaushirika kutoka hapa Mabama, wilaya ya Uyui, mkoa na ukanda huu wa wakulima wa tumbaku kwa miaka mingi, na kwa umahiri wake Tume ya Ushirika Tanzania ilimuona na kutambua mchango wake na kuona utakuwa muhimu katika taifa hili. Amekuwa mjumbe wa Tume ya Ushirika Tanzania kwa miaka mingi sana, na amekuwa kiongozi wa kitaifa wa ushirika hapa nchini. Hata ujenzi wa jengo kubwa la ushirika lenye ghorofa nyingi kuliko magorofa mengine wakati huo ilipokuwa linajengwa ilikuwa ni moja ya ushauri wake. Na ameendelea pia kuiwakilisha nchi hii kwenye ushirika kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, nchi za ukanda wa SADC na bara la Afrika. Nimesikia kwenye historia yake akienda huko kwenye masomo mbalimbali, kozi nyingi alizozisoma nje zilikuwa zinagusa ushirika, na kozi hizi zilikuwa zinampa uwezo, taaluma ya kuja kuileta nyumbani na kuimarisha ushirika. Kuimarika kwa ushirika hapa nchini kumetokana na mchango wake. Kwa serikali hatutaweza kumsahau kamwe. Pengo hili itachukua muda mrefu kupata watu wenye ujuzi mkubwa wa aina yake na umahiri mkubwa wa kusimamia, lakini kushirikiana na wenzake katika kusimamia.
Mimi nilipata bahati ya kusimamia mkutano mkuu wa CCM uliomchagua kwa mara ya kwanza kuwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Tabora mwaka 2007. Na toka wakati huo mpaka leo hatujasikia taarifa zilizoonyesha ameshindwa kuimudu nafasi yake. Amefanya kazi kubwa kwa chama chetu na kwa nchi yetu. Tuna kila sababu ya kumwenzi, tuna kila sababu ya kulinda kazi nzuri alizofanya kwa chama chetu. Na heshima kubwa ambayo wana Tabora na wana CCM tunaweza wote kumpatia ni kuendelea kushikamana, kuwa na umoja, kuhakikisha kwamba utulivu katika nchi yetu unaendelea, umoja unaendelea, amani inaendelea, na kwamba umoja wa watu wetu uendelee kuwa thabiti bila kujali itikadi za vyama vyetu, dini zetu, rangi zetu au makabila yetu. Hii ni moja ya njia ya kumwenzi ndugu yetu Wakasuvi.